Naam, okay, katika uchambuzi wa habari kwenye habari kuu leo hii, jicho letu linaanzia kule nchini Tanzania. Tunaanza na hii taarifa upande wa siasa, ambapo huyu bwana Kibanda amesema kosa la kina Mdee limetolewa hukumu ya kifo. Huyo ni mwanahabari na mchambuzi wa siasa Absalom Kibanda amekosoa maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake 18. Amesema ni kweli Mdee na wenzake 18 walikosea. Msingi wa makosa yao ni kupinga ubabe wa kihistoria wa viongozi wenzao wa kudai kwao haki kibabe. Ni kweli pia viongozi wakuu wa Chadema waliwahukumu kabla ya kikao. Kosa la kimaadili limetolewa hukumu ya kifo. Kibanda ameongeza kusema huu ni uraji wa kisiasa. Chadema inadai haki yake, kina Mdee wanapinga jasho, wanapigania jasho lao. Orodha inaongezeka. Hawakuanza na David Kafulila, Zitto Kabwe, Wilbrod Slaa, wala Kitila Mkumbo, na watamaliza na hawa wanawake 19. Ukishakula nyama ya mtu huwachi. Huyu ni mchambuzi wa siasa Absalom Kibanda ameweza kukosoa maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwafukuza wanachama wakina Halima Mdee na wenzake 18. Na moja kwa moja tuelekee kule Tabora ambapo tunamwona Rais Samia akiwa na machifu wa kimila wanalalamikia mnawapuuza. Wanalalamika kwamba wanapuuzwa. Hiyo ni Rais Samia Suluhu anasema kuwa machifu na viongozi wa kimila wana nafasi zao, naomba wasiwapuuze. Alisema hayo jana katika kikao cha usiku wa machifu ambao machifu wamelalamika hii kwa kuwa mnawapuuza na mnasema hamuwatambui, lakini wote mna mila na desturi zenu. Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mkoani Tabora alisema tarehe 19 mwaka 2022. Ameongeza kuwa wanaokinga mila na desturi zenu ni hawa machifu na viongozi wa kimila, naomba sana muwashirikishe katika mipango yenu ya maendeleo. Tukiwa hapo hapo Tabora ambapo Rais Samia ameweza kusema watu waweze kuhifadhi chakula kilichopo. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan amesema kutokana na kukosekana kwa mvua misimu iliyopita, hali ya chakula inaweza isiwe nzuri, hivyo wananchi wanatakiwa kuhifadhi chakula kilichopo kwa kuwa uhakika wa mvua bado haupo. Akizungumza kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora amesema nikiwa njiani nimejionea jinsi alizeti na mahindi yalivyokauka, mihogo haina afya na tumezalisha viazi kiasi, hivyo mahindi mliovuna muhifadhi chakula. Ameongeza mvua ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, sio mtu, hasa kwa kuwa mazingira yaliharibiwa. Serikali kwa upande wetu tunaweka mikakati ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji ili hapo mbele tuwe na uhakika wa kuzalisha chakula chetu. Hivyo aliongezea kwa kusema kwamba fedha zinazopokelewa na serikali kuu katika halmashauri hazitakiwi kuwa na usiri, badala yake wananchi wawe na taarifa na wafahamu madhumuni yake ili waweze kufuatilia. Ameagiza kanuni za sheria zifuatwe kwenye fedha za serikali. Ameeleza ugomvi unaojitokeza kati ya maded na wabunge ni kukwepa kutumia sheria za halmashauri. Pia kuna mabaraza ya madiwani ya kubaliane miradi, madiwani simamieni maamuzi yenu.
Hivyo changamoto kubwa ya umeme nchini imetajwa kuwa ni kutofanyika kwa uwekezaji wa kuboresha miundombinu inayoendana na mahitaji kwa miaka mingi. Haya yamesemwa na Waziri wa Nishati January Makamba, ambaye pia ameongeza miundombinu ni kama waya zenye urefu na unene sahihi, transformer, vituo vya kupokea na kupozea umeme. Amefafanua kukosekana kwa uwekezaji, matokeo yake ni mfumo wa grid yetu umeelemewa kutokana na kuongezeka mahitaji na uchakavu. Lakini kwa sasa Rais Samia ametoa shilingi bilioni 500 ambazo zitatumika kuimarisha gridi ya kitaifa. Hivyo January Makamba amesema miundombinu ni chakavu kwa sababu hatujafanya uwekezaji. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kule kule Tabora ameweza kusema kwamba amewataka mawaziri kuendelea kutimiza majukumu yao, akisema inawezekana kuna maneno mengi sana lakini hampati maneno kama ninavyoyapata mimi. Haya nivunji moyo na jenga nchi. Vile vile akizungumza mkoani Tabora amesema kwa mwaka ujao wa fedha 2022/2023 serikali imeweka mkazo zaidi kwenye sekta za kilimo, uvuvi na ufugaji ambazo zinamgusa mwananchi moja kwa moja. Na tukielekea upande wa afya na jamii, ni hichi kisa cha ugonjwa, visa vya ugonjwa wa monkeypox vyaongezeka Ulaya na Marekani. Hiyo ni kutokana na kuenea kwa ugonjwa unaofanana na tetekuwanga hujulikanao kama monkeypox. Mamlaka za afya zimesema hadi sasa Ureno ina visa viwili, Uhispania inafanya majaribio kwa watu 23 wenye dalili za ugonjwa huo, na jimbo la kule Marekani limethibitisha kisa kimoja. Uingereza ilikuwa ya kwanza kabisa kuthibitisha kisa cha kwanza cha ugonjwa huo mapema mwezi huu, ambapo hadi sasa imegundua kesi 7 na inafanya kazi na shirika la afya duniani WHO ili kuweza kuchunguza kuenea kwa virusi hivyo. Na jicho letu inaelekea moja kwa moja kule nchini Ethiopia, ambapo aliyekuwa kamanda wa jeshi atoweka, ndugu wahofia usalama wake. Huyo ni Brigadier General Tefera Mamo, anadaiwa aliondoka nyumbani kwake Addis Ababa na kukutana na rafiki yake Mei tarehe 16 mwaka 2022, lakini hakuweza kurejea nyumbani. Mamo alikuwa kamanda wa zamani wa kikosi maalum cha Amhara ambacho kinashirikiana na jeshi la shirikisho katika mapambano dhidi ya waasi wa jimbo la Tigray, na amekuwa akikosoa serikali baada ya kuondolewa katika nafasi yake mwezi Februari 2022. Brigadier General Tefera Mamo aliteuliwa Julai 2021 kuwa mkuu wa vikosi vya Amhara. Hata hivyo, mapema 2022 aliondolewa katika nafasi ile katika kile kinachosemekana ni kukosana na mamlaka, na hadi sasa jeshi la polisi limesema bado halimshikilii kamanda. Na tukielekea kwenye michezo na burudani, hii ni Frankfurt yachukua taji la Ulaya baada ya miaka 42. Hiyo ni Atlantic. Frankfurt jana imebuka bingwa wa ligi ya Europa baada ya kupata ushindi wa penalti 5-4 dhidi ya Rangers katika mchezo wa fainali uliomalizika dakika 120 kwa timu hizo kufungana bao 1-1, ambapo mchezaji wa zamani wa Arsenal huyo ni Aaron Ramsey aliyeingia uwanjani dakika ya 117 akitokea benchi ndiye pekee aliyekosa penalti kwa Rangers, huku Frankfurt wakipata penalti zao zote. Aidha, Frankfurt imeweka historia ya kuwa timu ya tatu katika msimamo mashindano hayo ambayo imeanza katika makundi na kufanikiwa kuchukua ubingwa bila kufungwa. Timu nyingine ni Villarreal ambayo imechukua 2020, 2021 na Chelsea 2018 mpaka 2019. Rangers iliyopambana kufa na kupona jana itaendelea kusubiri zaidi ili kutoa taji la Ulaya. Timu hiyo ilipata taji la Ulaya kwa mara ya mwisho miaka 50 iliyopita. Na Tukielekea nchini Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC, hapo ni baada ya manguli kabisa kutoka kukutana au ni Simba Sports Club versus Azam Football Club. Wao wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamazi, hivyo hakuna mshindi. Mechi ya Azam Football nao Simba hivyo yaisha 1-1. Simba imeshindwa kuongeza presha ya kutetea taji la ligi kuu bara baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam Football Club kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Azam Football Club ilianza kufunga kupitia kwa striker wake huyo Rogers Kora dakika ya 37, ambapo Simba iliyokuwa ugenini ilisawazisha goli kupitia kwa striker wake John Bocco dakika ya 44. Hivyo Yanga imebaki kileleni katika ligi hiyo ikiwa na pointi 60 na kuwa katika mazingira mazuri ya kuipoka Simba ubingwa msimu huu. Kwa matokeo ya mchezo huo uliokuwa wa kushambuliana pande zote, Simba imefikisha pointi 50 ikiwa na nafasi ya pili, ambapo Azam Football Club imebaki kuwa nafasi ya tano ikiwa na pointi 33. Hivyo kuna angalizi ambapo timu hii ya manguli maasimu kabisa wa jadi hawa ni Dar es Salaam Yanga African versus Simba, ambapo wakigomea mechi ya adhabu itakuwa kama ilivyotolewa kwa Makata. Hiyo ni baada ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara kumfungia miaka 5 kocha wa Mbeya Kwanza Mbwana Makata kujihusisha na soka kwa soka, kosa la kushawishi na kuamuru wachezaji wasiingie uwanjani wakati wa mechi. Hivyo amesema adhabu hiyo ni kubwa tofauti na uhalisia wa tukio. Amesema badala ya bodi kumshughulikia Makata ni vyema wameangalia mzizi wa tatizo. Yanga iligomea mechi ya Simba na hasara ilikuwa kubwa zaidi ya iliyopatikana kwa mechi ya Namungo Football Club versus Mbeya Kwanza, lakini hakukuwa na hatua zilizochukuliwa. Hivyo mdau anahoji tukio kama hilo likitokea kwa Yanga, Simba au Azam Football Club, adhabu itakuwa kama iliyotolewa kwa Mbeya Kwanza. Okay, na hapo inabidi watu waweze kukaa kabisa na kuweza kutafakari, kuweza kulipata hili jambo kuhusu sekta hususan sehemu hii ya kutoa hizi adhabu kwa wachezaji na makocha wao, hivyo waweze kuangalia mzani kuweza kubalance maana hii bodi ya ligi kuu Tanzania bara kumfungia miaka 5 huyo kocha wa Mbeya Kwanza Mbwana Makata kujihusisha na kosa la kuwashawishi wachezaji wasiingie uwanjani wakati wa mechi. Hivyo imesemekana kuwa adhabu hiyo ilikuwa ni kubwa tofauti na uhalisia wa tukio, ambapo kuna baadhi ya timu zilishafanya kosa kama hili. Kwa hiyo bodi kumshughulikia Makata ni vyema wangeangalia mzizi wa tatizo uko wapi. Maana yake Yanga nao ishawahi kugomea mechi ya Simba na hasara ilikuwa kubwa zaidi ya iliyopatikana kwa mechi ya Namungo versus Mbeya Kwanza, lakini hakukuwa na hatua zilizoweza kuchukuliwa. Hivyo watu wanahoji tukio kama hilo, je, mfano likatokea kwa Dar es Salaam Yanga African versus Simba au Azam, adhabu itakuwa kama iliyotolewa kwa Mbeya Kwanza.